Serikali imeridhishwa na uzalishaji huo baada ya kumtuma naibu katibu mkuu anayeshughulikia madini Profesa James Mdoe kufuatilia maagizo yaliyotolewa na waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo aliyeiagiza kampuni ya Tancoal kuzalisha makaa ya mawe ya kutosheleza viwanda vya hapa nchini.
Tatizo hili ni kwamba wenzetu wao wa Tancoal wao walikuwa wanachimba kutegemea na oda zile wanazoletewa. Kwa hiyo wanachimba kidogo kidogo, na ndio maana leo hatuoni stock iliyo kubwa hapa, hatuoni, kuna kiasi kidogo tu. Lakini uzuri ni kwamba hata pamoja na hilo, mahitaji yale kwa wale walioleta oda yametoshelezwa.
Hata hivyo, usafirishaji wa makaa ya mawe ni tatizo ambapo magari makubwa hayawezi kufika mgodini moja kwa moja kubeba makaa hayo kutokana na ubovu wa madaraja. Hivyo Tancoal wanayasafirisha hadi Kitai kwenye bandari kavu, ambapo serikali inasema ina mpango wa kuboresha barabara hiyo kulingana na bajeti.
Madaraja yaliyopo ni madogo, yani hayana uwezo wa kuchukua ukubwa sawasawa na tani za magari. Kwa mfano tani kubwa, gari lenye tani 30 haliwezi kupita kwenye barabara ambayo madaraja yake ni tani chini ya 20. Kwa ina maana gari hiyo ikipita pale itavunja daraja, lakini pia itaharibu barabara.
Meneja wa mgodi wa makaa ya mawe wa Tancoal Bwana David Kamenya anasema agizo la serikali la kuwa na hifadhi ya tani 60,000 linatekelezwa kwa kuweka makundi matatu, kwa kuwa mkaa ukihifadhiwa sehemu moja kwa wingi una tabia ya kuwaka moto.
Unaweza kuchimba makaa ya mawe kwa muda sio zaidi ya miaka kama 200. Yaani hiyo yote ni katika kujiandaa muda wote utapokuja kusema kwamba tunahitaji hata kama tani 60,000, sisi tunachota tunasafirisha.
Nikiripoti kutoka katika mgodi huu wa makaa ya mawe wa Tancoal ulioko Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.